Watu wote, hapana. Kuna hospitali watu wanakwenda na watu wanafariki. Dawa za malaria zipo na magonjwa mengine dawa zao zipo na wanafariki. Ni wajibu wako kuipigania afya yako. Kama hupigania afya yako, hiyo ni changamoto yako na wewe mwenyewe utajua unachofanya. Mi wajibu wangu nimefikisha kile ninachojua kukusaidia wewe ili uwe salama katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo nikipata nafasi nitaendelea kufafanua na kuelekeza vizuri zaidi tunachotakiwa kufanya ni kitu gani katika safari yetu ya maisha. Ni jambo muhimu hilo ambalo nilizungumza jana. Kwa hiyo leo ufafanuzi ni mmoja tu, na nilishasema, nirudie tena kusema, ukitumia kipimo hicho ambacho kina react kwa mambo mengi, sintopoteza muda wangu wa kukujibu. Una hiari, kama umegundulika kwa kipimo hicho, una hiari kwenda kula ARV au kutafuta ufumbuzi mwingine, lakini ujue kabisa T.R.Msigwa hatopoteza muda wake kukujibu katika kitu ambacho hakina maana yoyote ile. Na sio hivyo tu, tumejaribu kufafanua kwa kina ili mtu aelewe, lakini tumejaribu kuwasihi watu wajaribu kusoma. Huenda Kiingereza kwao ni changamoto, si dhambi wala si aibu kutojua lugha hiyo. Unaweza ukatumia au ukamtumia mtu anayejua lugha hiyo msiri wako akakusomea ukapata ufahamu vizuri, ili ukaondokana na sintofahamu. Juzi wetaka kunuia dadangu mmoja, umemwambia bwana, wewe umepotea, una virus aina tatu. Toka lini Tanzania tukapata virus aina tatu? Ni kutumia kumtisha mtu ili aweze kuwa mtu wako. Lakini tambua, binadamu mwenye akili tamamu utafuta ufumbuzi wa changamoto inayomkabili. Hakikosa kwako, ataenda kutafuta kwingine, hutomziwia kwa sababu anatafuta taafifu ya afya yake. Kwa hiyo nukta yangu ya kwanza ya mazungumzo yangu ya leo ni kukumbusha na kukusihi kuwa makini, kuwa sikiliza kwa uadilifu ili uweze kujua mtu huyu anazungumza nini, analenga nini, anakusudia nini katika safari ya kile anachokifanya. Lakini nimegusia watu ambao wanaweza wakajitokeza kukukatisha tamaa